Tax agents wako, lakini wako spread out, wako kila mahali kwa nchi yetu ya Kenya, lakini mimi najiofa kwenyu ili niwasaidie mpate hii document kwa urahisi, na ni vizuri ujue.
Ehehe! Waba wifuza gukora ingendo zitandukanye mu bihugu bitandukanye ku migabane itandukanye? Ingendo Limited ni igisubizo. Mwari mumenyere ko tubohereza imizigo yanyu mu bihugu bitandukanye mu gihe gito. Ubu twabazaniye indi serivisi, Ingendo Travel Agency. Tukatishiriza amatike y'indege wifuza wibereye iwawe n'abawe. Duhamagare kuri izo nimero cyangwa utwandikire kuri WhatsApp, kuri email, mu kanya nk'aho guhumbya no guhumura irabikugezeho. Ingendo Travel Agency ni igisubizo.
Imyoko y'iwacu uziye igihe. Twongeye kubaha ikaze inshuti bakunzi ba IITV1 and Radio aho muherereye mwebwe mwese, turabaramukije tubifuriza amahoro ya Nyagasani. Kuri uno munsi tukaba twakiriye uno mugabo mubona kuri kamera zacu. Mu kanya turaza gukoresha ururimi runaka kubera impamvu nyine z'uko adashobora kumva urunguru turimo kuvugamo, niyo mpamvu turi buze gukora interview mu rundi rurimi. Hanyuma iki kiganiro uraza kugikurikirana kuri Chris and Nikki Family, ndetse unabasha kugikurikirana kuri IITV1 and Radio. Iki ni ikiganiro twifuje inshuro nyinshi cyane, aho abantu benshi hano muri kino gihugu ca Kenya bakunze kuba bibaza ukuntu bakwagura imitekerereze yabo, uburyo bashobora gukora muri kino gihugu, ariko kenshi na kenshi bakagenda bahura n'imbogamizi tugira ngo uno mugabo abashe kudusobanurira uburyo zishobora gucika. Hanyuma hari abifuza kwiga bikagora, ari ukwiga gutwara amamodoka, ari ukwiga amashuri asanzwe, hari abifuza gufungura amakonte y'amabanki bikabagora, rimwe na rimwe ugasanga n'ubundi hari n'imirimo, kugura ibibanza, kugira ikintu icyo ari cyo cyose ushobora gukorera muri kino gihugu ufitiye umumaro, kiragora, ariko wenda ahari birashobora kuba ari ukubura information cyangwa se kubura amakuru. Uno mugabo twakiriye hano agiye kudusobanurira byinshi cyane bishobora kugufasha wowe uri muri kino gihugu ca Kenya, ndetse n'undi uwo ari we wese wifuza kugana kino gihugu ca Kenya, n'undi uwo ari we wese wifuza gukorera ibikorwa bye muri kino gihugu. Buriya byose ngo birashoboka, ariyo mpamvu twamwakiriye. Turaza kumusaba twibwire, hanyuma tuze kumenya uwo ari we, ndetse anadusobanurire birambuye kuri ibyo mvuye kuvuga. Reka musabe atangira twibwira. Jambo sana ndugu.
Jambo sana.
Mimi naitwa Justin.
Mimi naitwa Martin Kariuki Kamau.
Okay.
Kamau ni jina ya mzee baba yangu.
Okay.
Okay.
Right. Aha, so Kamau ni kabila gani?
Kamau ni Mkikuyu wa kutoka Central, part ya Central Murang'a in specific.
Okay.
Huko ndio nimetoka, nimezaliwa.
Okay.
Lakini kuzaliwa kibinafsi nimezaliwa Nairobi.
No.
So mimi ni mkazi wa Nairobi.
Right.
Yeah.
Wakikuyu wafanya biashara sana.
Bas.
Si ni hivyo?
Kabisa.
Ati mnakuanga matajiri sana.
Hapana, hiyo ni perception. Mtu anatajirika na bidii yake.
Okay.
Hakuna story ya, na kuna wale wanatajirika walipata wazazi wametajirika, so hao wakatajirika. Lakini sasa ni bidii yako inakutajirisha.
Okay. Aha. Tumekupokea hapa kwa station zetu IITV1 and Chris and Nikki. Hii interview itapita pali zote mbili. So tungetaka ujiintroduce kwa watu wenye wanakufuata saa hizi wajue ni mtu gani tumepokea leo.
Okay, kwa majina nilivyosema, mimi naitwa Martin Kariuki Kamau. Mimi ni mkazi wa Nairobi. Naishi specifically kwenye naishi ni Utawala. Nafanya kazi huko jijini Nairobi mara kwa mara na natafuta saa hii ni ile kazi ni kutafuta kazi. Sijaajiriwa, mimi ni mwanabiashara so nimejiajiri, lakini natafuta kazi.
Unatafuta kazi.
Manufaa ama dhamani yangu, sababu ya kukuja hapa ni kuwajulisha kuhusu service nina offer, na najua foreigners wengi wamekuja huku Kenya wako na taabu nyingi sana, especially kufungua akaunti ya benki, kuchukua driving license ya gari,
Okay.
Kununua shamba kama wanataka shamba ya kujenga nyumba, kununua gari. Hizo ni baadhi ya vitu ambavyo hauwezi fanya bila PIN. So mi nimekuja kueleza utakavyofanya kama foreigner, refugee foreigner ama foreigner yoyote ule atakavyofanya ili apate hiyo document ya dhamana. Juu hiyo document bila hiyo saa hii Kenya itakuwa ngumu kufanya kazi zako. Nina ujumbe kwamba kuna foreigners wengi wamekuja huku Kenya, wamekaa, wamesumbuka wakitafuta hiyo document, wakakosa, wakaenda. Sasa sitaki kukaa kwako huku Kenya na unataka kufanya kitu huku Kenya ikustop juu wewe ni foreigner, you're not, wewe si mkazi wa huku Kenya. KRA PIN huku ilikuja around 1997 ndio ilianza kuimplementiwa in Kenya, na maana ya KRA PIN ni it's a legal document, ni sheria imewekwa kwa sheria, ni ya kuchukua ushuru, ni kitambulisho kuchukua ushuru kwa the Kenyan government ama hii uchumi huku Kenya. So manufaa ya KRA PIN ni hiyo, baadhi ya manufaa ni hizo nimetaja: kuchukua gari, kununua gari, kununua shamba na hata kuajiriwa. Juu huku Kenya enyewe kupata mwajiri mzuri atakaye kujali masilahi yako lazima ukuwe na KRA PIN. Kwa mfano, ukitaka kuajiriwa kama kampuni kama Safaricom, hata kama unataka kuajiriwa lazima ukuwe na KRA PIN unless wewe ni agent. Agent ndio waitishangu hizo vitu, lakini kama unataka kuajiriwa kama Safaricom, kama kwa university, lazima ukuwe na KRA PIN. Manufaa kama mfanyikazi wataweza kukata, wakikata pay as you earn wapeleke KRA, wataweza kukata wapeleke pahali fulani, si aje wanakata wanapeleka empty space ama place haijulikani. So hiyo ndio manufaa yake kwa kuajiriwa.
Okay.
Na pia kuanza biashara, ukianza biashara haswa saa hizi KRA wamechukua haswa Nairobi, siongelei kaunti zingine, Nairobi haswa KRA wamechukua hii jukumu la kuchukua ushuru kwa niaba ya Nairobi City County. So ukitaka kuchukua kitu kwa Nairobi City County utapitia kwa KRA, na KRA watakuitisha tupe PIN yako. PIN yako ndio itatumika kugenerate either single business permit kwa mwanabiashara ama fire permit kwa mwanabiashara. So bila KRA huku Nairobi huwezi fanya kazi. So unless wewe kama unafanya kazi ya agent, hapo ndio utasaidika, lakini kama unataka kuajiriwa lazima ukuwe nayo.
Okay. So ina maana ukitaka kununua land ama tuseme ardhi, ukitaka kununua udongo wako, plot yako, lazima pia watakuitisha KRA PIN.
Lazima. Ploti ni lazima uende kwa wakili, na huyo wakili atatumia ata nini documents huko kwa Ministry of Ardhi House kuprocess documents ili title itoke kwa jina lako, na ili title itoke kwa jina lako iko kwa PIN ya nani? Sasa usipokuwa na PIN, kupata ardhi itakuwa ngumu sana, ngumu sana.
Yeah. Itakuwa ngumu. Aha, alafu tuseme ni akina nani wanafaa kupata hiyo KRA PIN? Pia refugee anaweza pata.
Pia refugee, kwa refugee haimaanishi wewe umefukuzwa kwenyu uende huko kwingine ufukuzwe pia. Pana, ukikuja huku kama refugee unaweza pata PIN kwa urahisi ili uweze kuendelea na kazi zako za biashara zako za kawaida, ili isikukwaze kwa vitu zingine.
Aha. Kuna pia wengine uwanga wanawakatalia, wanawaambia ati huwezi fungua account bank kwa sababu hauna KRA PIN. Aha. What does it mean?
Okay, hiyo legislation ilipitishwa na CBK juzi, haikuwa huko zamani 2015 kurudi nyuma, haikuwa hiyo registration, haikuwa. Ulikuwa tunaingia bank, unaambiwa nataka kufungua account, wanachukua ID yako, wanafungulia, wanakufungulia, lakini since CBK ndio wana govern benki zote za Kenya, wakasema lazima ukuwe na PIN ili KRA wanaweza Now hiyo ni njia moja ya kutrack nini account zote za Kenya. So lazima ukuwe na PIN. Bila PIN utaenda bank uambie unataka kudeposit pesa hata ikuwe milioni 10, bilioni 10. Bila PIN utaambiwa urudi kwenye, enda utafute KRA PIN.
Okay.
Hiyo ndio sharti moja itakuwa, enda utafute KRA PIN. Na ukienda KRA, wakimbizi wengi ama watu wengi wasio wa Kenya wanaenda KRA wanaambiwa hizi na hizi ndio tunahitaji. Sasa hizi documents wanaambiwa wanahitaji, moja yao ni tax agent, hiyo ingine ni introduction letter. Sasa unashindwa tax agent unatoa wapi? Actually hiyo ndio inakuanga ngumu sana, kitu ngumu sana kwa wakimbizi wengi ama watu wasio wa Kenya. Unatoa wapi huyo mtu? Wako yes, lakini wako wachache sana. Kwa watu milioni 50, kwa kila mmoja tuko watu milioni 50 huku Kenya, lakini kwa kila Mkenya watu milioni 50 kuna watu tuseme wa tax agents ama tax agent tuseme 4,000. Ukisema 4,000 surely moja kwa kila 100,100 utawapata lini? Na labda wako different towns, wako Nairobi, wako Mombasa, wako Kisumu, hawajulikani kwenye wako. Na wale wako wanalipisha bei ghali kutoka 20,000 mpaka hata 80. Unashindwa sasa hii document, yes, ndanaishaka, lakini sasa nitaipata aje?
Refugee ID card inakubaliwa kuchukua KRA PIN?
Inakubaliwa, lakini kuna paswa kuwa na document ingine juu kusema wewe ni refugee. Hiyo document inaitwa RAS.
Okay.
Hiyo document unaenda huku kwa huku Upper Hill, unaenda kwa United Nation UN, unasema unataka RAS.
Okay. Yes.
Ukipewa RAS hata inachukua, inaweza toka hiyo time, hiyo siku. Si document unaendea leo, kesho, kesho kutwa. Unaenda tu huko kwa Upper Hill RAS, unawaambia nataka document yangu ili nini nichukue KRA. Hiyo ndio condition moja. Condition ya pili ni lazima ukuwe na tax agent akuandikie barua, barua ya kukuintroduce, barua ya wewe umemappoint, appointing letter, na kukuwe na sasa documents za hiyo tax agent za kuonesha yeye ni tax agent. Ukiwa na hizo documents zote uziscan, uapply tena uende KRA uwapea nini application. It can either take 24 hours or itatoka the following day in the morning. Ina depend ile time umeenda. Ukienda asubuhi itatoka tu hiyo siku.
Okay.
Ukienda jioni masaa ya kutoka saa 10 mpaka saa 11, juu hiyo ndio time KRA wafunga. Sasa hiyo itabidi ukuje uamkie the following day. Mimi ni tax agent. I'm among the few tax agents that have been. Mimi ni tax agent, nimeappointiwa na KRA. Mimi si mwajiriwa wa KRA. Mimi nimeandikwa, nimechukuliwa tu, nimepewa ruhusa kuact on KRA, on KRA's behalf. Mimi sijaajiriwa na KRA, si mfanyikazi. Na hii hauwezi kwa ukiwa agent hauwezi kuwa agent na mfanyikazi at the same time. Labda bibi yako ama bwanako ama mtu wa familia akuwe agent, lakini si wewe.
Aha. So mnaweza wasaidia.
Naweza msaidia apate hiyo kitu. Normally ina taking 24 to 48 hours kama documentation iko. Lakini kama documentation haiko, itabidi kwanza tuipate and then hizo documentation ndio tutapeleka KRA kupata hiyo KRA PIN.
What about work permit?
Work permit nayo it's a process. If you're not a foreigner, you have to take a process for it to come out. Because it has to be applied by the
Unaweza change kwa Kiswahili ndio waelewe vizuri.
oh okay
Work permit ni nini? Work permit wengi wanga wanatafuta makazi, wakishafika pahali wanaambiwa uko na work permit.
work lazima ukuwe na work permit.
Yes.
Work permit ni ruhusa ya kufanya kazi huku nchini. Kuna nilivyosema kuna watu milioni 50 huku Kenya wazaliwa wa Kenya, lakini kuna watu wa kutoka nje ya nchi wanaokuja kufanya kazi Kenya.
Sasa ili ufanye kazi Kenya na huyo Mkenya anaweza fanya ile kazi unataka kufanya, lazima upate hiyo kukubaliwa kufanya kazi huko. Hiyo ndio maana yake. Na ili upate hiyo lazima kwanza ipitie through immigration. Ikitoka hapo, hapo ndio utapata work permit, either wata accept ama wa reject. Sasa ikiacceptiwa, wewe umepata work permit yako. Ikirejectiwa, itabidi uanze process tena. Na Waafrika kuna nchi zisizo za East Africa haziwezi, hautalipa kuwa na work permit, lakini nchi za nje beyond East Africa lazima ulipie work permit kila baada ya miaka 2 ama 3.
Tuseme hiyo KRA PIN umepata, vitu gani sasa unaweza ruhusiwa kufanya na vitu gani huwezi ruhusiwa kufanya?
Okay, baadhi ya vitu unazoweza kufanya huku Kenya, unaweza fanya biashara, lakini kama huna hiyo KRA PIN itakuwa kwako, utakuwa ukifanya biashara ikienda kupanda inabidi urudi chini juu hautaweza kuexplain. Unajua huwezi kuwa unalala na milioni 1 kwa nyumba, si ndio? Lazima ikuwe kwa benki. Benki inakupea safety ya pesa zako. Unaweza kuwa na milioni 1 unataka kununua gari, lakini huna KRA PIN. Uko na milioni lakini unataka kununua Kavitz, ufanye Uber, lakini huna KRA PIN. Utanunuaje gari? Kuna vitu, baadhi ya vitu ambao foreigner hawezi fanya huku Kenya bila hiyo document. One of them ni kununua shamba, kununua shares. Ukienda kutrade kwa hizi stock exchange, kufanya money market, hawezi fanya bila hiyo KRA PIN. Because juu ni legal document, ni ya sheria ya Kenya. Bila hiyo sheria huwezi fanya vitu. Kuna baadhi ya vitu unaweza hauwezi fanya. Kurent, utarent nyumba, utaishi, lakini kikazi utakwama. YouTubers, kwa YouTubers itamsaidia. Kama YouTuber unataka kuanza kipindi chako kama hichi tuko nacho saa hii, unataka kuanza kipindi chako, badala ya pesa zikuwe zikienda nchi jirani, unajua nchi jirani ita take time before ikuje huku Kenya, lakini ili pesa zako zisiende nchi jirani, zinakuja direct kwa account yako, unatoa rahisi. Lazima ukuwe na benki ya Kenya ikuwe rahisi kwako kuaccess pesa zako. Juu ukiwa huku Kenya na Congo iko like two countries away, lazima kwanza lazima ujue venye hizo pesa zitatoka kutoka hiyo benki ya Congo ingie kwa M-Pesa yako uweze kutoa. Juu M-Pesa, kusema ukweli, M-Pesa kila mtu anaweza, any mtu yeyote anaweza fungua M-Pesa. So ili uweze kupata hizo na hizo nini za simu kama M-Pesa, Telkom Money, Airtel Money, lazima sasa badala ya ID card, refugee ID card, tumie passport. Passport itachukuliwa. Foreigners wengi wa Kenya, wasio wa Kenya, foreigners wote wanakuja na passport, valid passport. Unaenda M-Pesa, unamwambia nifungulie M-Pesa, unanunua line, unafunguliwa na kadi yako. Ukienda kuapply hiyo inaitwaje hiyo M-Pesa ama SIM card, ukinunua SIM card useme unataka kuactivate hiyo M-Pesa, unamuonesha hiyo nini ya RAS na hiyo ya nini ya RAS. RAS is part of the United Nation. Na United Nation hauwezi, kuna venye huwezi corrupt.
Okay. Yeah.
Kenya unaweza corrupt, lakini United Nation ni ngumu sana, very hard.
Exactly.
So unamuonesha tu hiyo, kumuonesha wewe umesajiliwa na RAS, a body of a member of the United Nation, an arms of the United Nation.
Yes, tukitoka hapo kidogo tungetaka tujue refugees ama foreigners in general uwanga wanapokelewaje hapa Kenya?
Okay, for refugees wanapendwa hapa Kenya. Wakongo Wakongo ni wengi huku Kenya, wanafanya kazi kwa bidii. Wakenya, kuna kazi mingi sana Wakongo wanafanya yenye Wakenya wanachukia, kama barbershop.
Okay.
Hata kinyozi mwenye ananinyoa ni Mkongo, si Mkenya, na anafanya kazi maridadi sana.
Okay.
So Wakenya wengi wamedharau hiyo kazi, lakini Mkongo akikuja huku Kenya adharau kazi yoyote, Mrwanda, Mburundi adharau kazi yoyote wanafanya. Sasa hiyo ndio maana yake. Sasa Unapata watu wengi employers wana wafanyi watu wengi wa kazi, watu wengi waajiri wa kazi wana prefer foreigners kuliko locals because the locals wanaitisha, wako na terms mingi sana na zingine ni unreasonable, lakini foreigner ukimpea pesa ataweza kujitunza na hata atunze familia yake. Lakini Kenyans kuna time inafika wanakuwa unreasonable, na ndio maana wenye biashara wana prefer foreigners. Hawatakuwa hawezi iba, wanaenda wapi? Kwenye wanaenda kuna vita ama kuna vitu fulani.
And what about their behaviors? Wanga mnawachukulia aje ukiona behaviors zao venye wanakaa na Wakenya?
Actually mimi nikiongea kibinafsi, mimi siangaliangi kaa we ni foreigner, we borako umefanya kazi, nitajulia baadaye ulikuwa foreigner. Kama huyo mwenye ananinyoa anaitwa Fred. Fred mi nilijua later kama tumekaa miezi 6, yeye si Mkenya, yeye ni foreigner. So mimi borako nipe ile kazi, ile service nataka, mimi sina ubaya na wewe. Wewe fanya kazi yako, haja ni ufanye udeliver service zako.
Kabisa. Tukienda kutamatisha kipindi hiki, pia tungetaka wape maoni yako ama advice zako, tuseme ushauri wako, ni ushauri gani unaweza pea ma foreigners in general?
In general, naweza ambia foreigner, ukishindwa kupata KRA PIN, wewe nitafute, mimi niko pale Afya Center.
Foreigners.
Hapo ndio biashara yangu inakuwa, hapo ndio mimi hukuwa, ofisi zangu ziko hapo. Hapo ndio nafanyia biashara zangu. Tax agents wako, lakini ni wako spread out, wako kila mahali kwa nchi yetu ya Kenya, lakini mimi najioffer kwenyu ili niwasaidie mpate hii document kwa urahisi. Na ni vizuri ujue kwamba ukipata KRA PIN kila mwaka, baada ya kila mwaka, mwaka ikiisha, sisemi mwaka hii, nasema baada ya mwaka, mwaka ikiisha, unafanya mahesabu zako kama ulilipwa, unafanya mahesabu zako, una file ili usipigwe penalty.
Okay.
Hiyo ni kitu moja unapaswa kujua. So KRA PIN yes utapata free, but sasa ukuwe ukimake sure una file.
Okay. Na mwenye, by the way, mwenye hajafanya hiyo KRA PIN, anafanya business zake bila kupeana ushuru.
Kwake inamlimit growth. Yes, anatamani ku grow lakini inamlimit.
Okay.
For example, unaweza kuwa na una own shop, tuseme hapa chini umepata wateja wengi juu wateja wengi wamekupenda juu unauzia vitu bidhaa genuine, lakini sasa ikikuja kuexpand you can't expand. Unaweza fungua kaduka yes, lakini huwezi expand juu pesa unaweza kuwa unapata unaweka kwa mfuko ama unaweka kwa safe yako ya nyumba, lakini kuexpand itakuwa ngumu juu for one you need, unahitaji benki unakuwa ukaiweka pesa zako mingi huko.
Yes.
Two, unahitaji gari ukuwa ukisafirisha vitu zako, bidhaa zako. Hawezi kuwa kila time una kazi yako ni kukomboa gari na kuletea vitu, unawalipa. Unajua hiyo ina waste pesa. So kama foreigner, hiyo document ni necessary kama unataka kugrow and you want to grow big. Lakini kama unataka kubaki mtatu ni sawa, kaa bila. Ukitaka kusaidizi kupata KRA PIN haraka, normal, kwa kawaida inachukuanga between 24 and 48 hours kama uko na kila kitu. 24 hours ni kama umekuja asubuhi, 48 hours ni kama umekuja jioni, the following day ndio watafanya. So kunipata mimi niko hapo, nafanya kazi biashara huko Afya Center. Ukikuja unanipigia simu ili nikukujie kwenye niko. Kwa nambari ya simu ni 0702 556626. Narudia tena, nambari ya simu ni 0702 556626. Na kwa hayo machache nawatakia kila la heri, na wewe ni Mkenya kama wale wengine.
Kuja tuendelee kujenga Kenya.
Asante sana, wacha tukushukuru sana kwa kipindi hiki ambacho umetolea watu hawa ambao walikuwa wakitufuata, na tukikushukuru kabisa kwa sababu ya bidii yenye umeonyesha kusaidia ma foreigners. Ni vizuri sana kuwasaidia kwa sababu pengine hawajui njia gani wanaweza pitia ndio wapate vitu ambazo zinafaa. Mbibutsa abari badukurikiranye, iki kiganiro twakoraga rwose nizere ndashidikanya ko babasha kugitegera hari ico kigufashije. Ni ukuvuga ngo mu yandi magambo uyu mugabo ibyo abasha gukora ni umwe mu ba agent cyangwa se mu bahagarariye ishami rya Kenya Revenue Authority. I think ni hivyo. KRA isobanuye Kenya Revenue Authority. Ni ukuvuga ngo mu yandi magambo ugomba ni ikigo gishinzwe imisoro. Rero ni umwe mu ba agent bacu, hanyuma yabashije gutanga ubusobanuro. Wifuza kugura ikibanza hano muri Kenya urabyemerewe nubwo waba uri impunzi. Wifuza kuba watwara imodoka muri kino gihugu urabyemerewe nubwo waba uri impunzi cyangwa se uri umunyamahanga. Wifuza ikintu icyo ari cyo cyose wifuza hano kijanye no kwinjiza amafaranga urashobora kugikora ariko ufite KRA PIN. KRA PIN rero atubwiye uburyo ushobora kuyibonamo, aravuze ati ni ukumugana cyangwa se ukagana n'abandi babikora baba bafite aba agent batandukanye hirya no hino, warangiza kubagana bakabigufashamo, kugira ngo ubashe gukora akazi kawe, ubashe kwiteza imbere mu buryo butandukanye, ufungure bank account kugira ngo ureke gusesagura amafaranga abitswe mu nzu burya ngo ntazabikwa. Asante sana, turabashimiye, mukomeze muhire amahoro ya Nyagasani, mugire amahoro ya Nyagasani aho muherereye. Ciao ciao.
Inyota y'iwacu.